Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sinodi Kigoma,
Tujali na kuwajibika.
Kwa namna ya pekee nikiwa mbele yenu kwa niaba ya Umoja wa Mapadre wote wa Jimbo Katoliki Kigoma, tuliumizwa na tumeumizwa kwa msiba huu wa baba yetu Vedastus Nyamurundwa. Tumeumia, basi tunamwombea. Niseme tu kwa namna ya pekee alifia mikononi mwetu. Mimi nimemuuguza kwa mwezi mzima kule Bugando baada ya Padre Felix Luboya, na hivi tunajua mateso aliyoyapata na maumivu aliyoyapata. Tupende tu kuwashukuru kwa namna ya pekee wote walioguswa au wanaoendelea kuguswa na kifo hiki kwa ujumla wake, kwa familia, kwa hospitali yetu ya Bugando huko, Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph Mlola na wapelekwa au itifaki kwa imezingatiwa. Kwa namna ya pekee Father Engelbert Nyandwi aliyekuwa mwenyeji wetu, Father Joseph Ibrahim Jamhuri ambaye tulikuwa pamoja wakati baba padre anafariki, tulikuwa chumbani pamoja. Kwa hiyo niseme tu tunawapa pole na tukishirikiana majonzi sote. Mwisho mwishoni niseme tu kuna familia ambazo zimekuwa zikija zikitupatia faraja kwa simu, kwa michango, kwa sala na kwa hali na mali. Wote tunawashukuru, familia za Mwanza, hapa Kigoma kwa ujumla, nje ya Kigoma na kwingineko, tunawashukuru sana. Neno la msingi ambalo ndio kauli mbiu ya baba yetu Nyamurundwa aliyobaki nayo akiwa kitandani, amekuwa akisoma kitabu kimoja kilichoandikwa kwa jina I Believe Eternal Life. I Believe in Eternal Life. Maana yake nasadiki katika maisha ya umilele. Mara zote amesoma kurasa hizo akiwa kitandani, tangu akilazwa mpaka pale aliposhindwa kusoma, basi amekuwa akiamini hayo, na mara zote amekuwa akimwamini Mungu na akiwashukuru watu wote wanaomhudumia. Niseme tumwombee apumzike.